Ilifika mahala viongozi wa dini wakisema mambo ya siasa huwa wanaambiwa wasichanganye dini na siasa. Kwa maana sasa kwa kukiliendeleza hilo sasa viongozi wa dini wanatakiwa sasa wasichanganye dini na siasa. Kwa maana kiongozi wa dini isifike mahala akaonyesha msimamo wake kwamba mimi ni mtu wa chama fulani, ili abaki nalo mwenyewe katika nafsi yake. Kwa sababu kitu ambacho mimi ninachokiogopa sana kwenda kuwagawa Watanzania. Kuna watu wanamwangalia Sheikh Shafi yuko chama gani, halafu wao ndo watumbukie katika kiko chama. Inawezekana kiko chama mimi na maslahi yangu binafsi ninayoyapata nje na kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo nitakuwa nawaingiza watu katika jambo ambalo lisilo sahihi. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo wenyewe tumevitengeneza kwamba tutenganishe baina dini na siasa. Kwa sababu viongozi wa dini kila mtu akishika na chama chake, Bwana Bato, tutawagawa Watanzania. Wewe baki na chama chako na mimi nibaki na chama changu. Na ikifika mahala tuwaambie wananchi wetu kwamba kila mtu aangalie sera ambayo atakayoona yeye ina nafasi na inayomfaa. Sio mimi nianze kumshawishi kwamba sera chama hiki hapa ndio sera bora, tunatakiwa labda Waislamu tushikamane na hapa au Wakristo tushikamane na hapa. Ikiwa tutafanya hivyo tu, basi nchi tutaigawa katika makundi mawili. Wapo mashehe watasema chama fulani, wapo Wakristo watasema chama fulani. Basi Waislamu watakwenda kwa mashehe, Wakristo wataenda kwa wachungaji. Tutaweka ushabiki usiokuwa na faida kwenye nchi. Kwa maana demokrasia maanake ni uhuru, kila mtu ana chaguo la kile ambacho anachokihitaji. Kwa nini achague? Atapima sera, atapima maslahi, atapima pipe mahala salama ambapo mimi natakiwa kuweka kura yangu, nimchague anayestahili kuwepo madarakani. Kwa hiyo viongozi wa dini Bato kujihusisha moja kwa moja na siasa ni hatari kubwa sana, kwa sababu viongozi wa dini wana wafuasi. Sometimes Bwana Bato, wafuasi wale hawatazami sera, hasa nchi yetu ya Tanzania. Wanatazama huyu anatuambia nini, huyu anasema nini. Kuna watu kiongozi wa dini unaweza ukasema neno, unalikuta lile neno baya, yaani mwenye akili akilipima hawezi kukubaliana nalo, lakini kwa sababu wewe ni kiongozi wa dini, kuna watu unawatumikia na wale watu wamewaambia wasiwapinge viongozi wao wa dini, yule mtu analichukua lile jambo japokuwa baya, linakwenda kuleta madhara mbele yake. Kwa hiyo viongozi wa dini, na mimi nasema kabisa, kama kila mtu ana chama chake, tusionyeshe ushabiki wa chama. Wewe sio msemaji wa chama, chama kina wasemaji. Waache wasemaji wa chama waseme, kila mtu akisemee chama chake, kwa sababu kila mtu angekuwa anasema ingekuwa vurugu. Mimi nasema natetea huyu, anasema natetea huyu. Wenyewe si wapo wenye vyama vyao. Sisi viongozi wa dini tupo tunaangalia wasichafue tu nchi, lakini kila mtu alete sera zake anazozipenda, lakini pasichafuke nini? Amani. Na zile sera zinazopelekwa zipelekwe kwa amani. Sasa kila vyama vina wasemaji wao, wamechagua makatibu enezi sijui na. Sasa from nowhere anatokea mtu nje ya chama, hata sio mjumbe hata nyumba kumi, anakisemea chama. Wewe unakisemeaje chama? Chama kimekuchagua kwamba wewe ukisemee, wewe kemea yale ambayo unaona yana viashiria vya uvunjifu wa amani. Ndiyo kazi yetu.
Na unadhani kwa nini Sheikh, kwa kipindi hichi kuna viongozi wa dini ambao wameonekana kabisa kuingia moja kwa moja kwenye siasa? Yaani kiongozi wa dini, shehe au padri, mchungaji, amekuwa sasa mambo yake anaendesha kisiasa, amekuwa mtu wa kuisemea siasa. Unadhani hii ni nini?
Ni kosa ambalo sisi tunalolifanya. Kosa ambalo tunalolifanya sisi ni kusemea kitu ambacho hatujachaguliwa kukisemea. Uchawa uliopitiliza. Yaani Bato unakisemea kitu ambacho kile kitu kinatakiwa kisemwe na msemaji wa kile kitu. Wewe from nowhere sio msemaji wa kile kitu, wala hujachaguliwa kuwa msemaji wa kila kitu, lakini wewe unasimama unakisemea kile kitu. Ni shida kubwa sana tuliyokuwa nayo, na hii inaonekana kwamba tunataka kujipendekeza, tunataka kujiona kwamba sisi wale tunawajali sana, tunataka kujiona kwamba sisi kuna vitu labda tuna vitu. Unajua kila mtu ana uchochoro wake wa namna ya maisha yake ya kuishi.
Mwingine anadhani mimi nikisema hili mtu fulani ataniona nitapata upenyo. Wewe ungekuwa na maana wangekupa katika kitengo cha usemaji. We bwana, mbona unafaa tusemee, ungesema. Lakini wewe uko nje kabisa ya chama, unatoa mishipa ya shingo, unafanyaje, unasema wewe kama nani sasa? Hii ni shida. Sio kila mtu anastahili kusema. Hata wao wanachama wenyewe wa vyama, sio kila mtu anaweza kunyanyua sauti kusema. Ndio maana chama chenyewe kina mtu anakwamba huyu mwenezi wa chama, manake ukatibu mwenezi wa chama kazi yake atakisemea chama. Huwa napata shida sana kuona viongozi wa vyama wanawaachia watu ambao sio wasemaji wa vyama alafu wanakisemea chama. Huwa napata shida sana katika siasa za Tanzania. Huyu sio msemaji wa chama, anapata wapi madaraka ya kukisemea chama? Je, chama kinataka yeye akisemee? Jibu hapana. Ingekuwa chama kinataka yeye akisemee, wangempa nafasi ya usemaji katika nini? Katika chama. Kazi ya mashehe na wachungaji, Bwana Batu, hatukatazwi kufanya siasa. Sijui umenielewa? Kwa sababu tupo katika nchi yenye kufanya siasa, sharti na sisi tufanye siasa, lakini siasa zetu zisifike mahala tukawahusisha na waumini wetu wakakubaliana kile tunachokitaka sisi. Sisi kwenye siasa hatufanye dini, tunafanya siasa, kwa sababu siasa ndiyo tunaishi nayo katika nchi yetu. Nisipofanya siasa, kwa maana nisipokwenda kuchagua ama kupiga kura, nitachaguliwa kiongozi wa miaka 5 ambaye mimi simtaki, atakuja kufanya anavyotaka yeye. Kwa hiyo kitu ambacho cha kumweka madarakani ndiye ambaye nahisi kwamba anastahili kuniongoza ni kwenda kupiga kura kwa ajili ya kumchagua yule ambaye ninayemtaka. Lakini bado kupiga kura kwako wewe kusifanye kuwaambia waumini wangu, au mimi kama Sheikh Shafi nikawaambia waumini wangu lazima tumchague mtu fulani. Hii sio dini, hii siasa. Dini ndio ina uongozo wa Mwenyezi Mungu aliyotuongoza kwamba sote tutatakiwa tushikamane na kitu kimoja. Kwa hiyo mimi kama shehe kwenye dini nitawaambia waumini wangu kwamba tushikamane na kitu kimoja.
Unadhani ya kwamba sasa viongozi wa kiimani wa dini wanatakiwa sasa hasa hasa uadili kwenye wananchi, labda kwenye kukemea wasifanye maovu na mambo mengine mabaya kwenye taifa lao, na sio kuwa na namna yoyote ya kumpigia kiongozi kampeni, kama vile ambavyo anazungumzwa kwamba jamani, utekaji, mambo atakuwa ambayo atakiwa yapigwe yatolewe sauti na viongozi, na sio kwamba mambo mengine ya kufumbia fumbia macho.
Dini, kiongozi wa dini yes. Asante sana sana. Viongozi wa dini, sheria ambayo wanayo wao na mamlaka ambayo wanayo viongozi wa dini ni kukemea kila jambo baya linalotokea. Ndio kazi ya viongozi wa dini, sio kuambia watu siasa tuchague chama gani. Sio kazi ya viongozi wa dini. Viongozi wa dini, hata yule tuliyemweka madarakani, viongozi wa dini wanaweza kumwambia mahala anapokosea. Viongozi wa dini kazi yao ni kusema mahala ambapo wanaona kutatufikisha mahala pabaya katika nchi yetu. Wakishaona ishara hii inafanyika kwa sababu huyu kafanya 1, 2, 3, 4, wanapaswa kunyanyua sauti kusema, mabwana, tunapoendea sio mahala salama. Kwa mfano kuteka, wana haki kunyanyua sauti na kusema utekaji sio jambo zuri katika nchi yetu, watu wanapotea. Swala la kusema watu wanapotea, ndio kiongozi wa dini asimame aseme lile kwamba bwana, tunapoelekea sasa hali imekuwa mbaya, nini cha kufanya? Mimi naamini viongozi wa dini hata wakiomba appointment na rais wanapata. Mara ngapi wanakutana naye rais? Wawe Waislamu, Wakristo, wanakutana naye rais, wanakutana na waziri mkuu, wanakutana na IGP, wanakutana yeyote katika serikali wanayemtaka, wana uwezo kuomba naye appoint na wakakutana naye, wamwambie bwana, tunapofeli sasa mahala 1, 2, 3, 4, 5 hapa sio salama. Huu utekaji unajua umekuwaje, tutumie njia gani? Wasikivu viongozi watasikia. Lakini kiongozi wa dini ukishaanza tu kuanza kushambulia upande mmoja, unajua mfano mimi Muislamu nitokee, nikutolee tu mfano, labda mimi shehe wa Kiislamu naanza kumshambulia kiongozi wa Kikristo Kwa maneno mabaya machafu, labda udini wake, labda kilemba chake, labda ushungi wake, yale maneno athari yake. Kwa mfano tuseme Wakristo, si wapo Wakristo wanamshambulia Mama Samia, tena wanamshambulia si kwa sababu kuna kitu kakosea. Kama mtu kakosea, mwambieni kile ambacho alichofanyaje, alichokosea. Mama, 1 2 3 sio sawa tunapokwenda. Lakini ukishatoka kule tu unaanza lemba lake, shungi lake, sasa pale ugombani na yule tena.
Unagombana kiimani sasa.
Kwa sababu hiyo sasa umeshatoka kwenye jamii ya kisiasa, umeingia kwenye jamii ya kiimani. Sasa upande wa pili watakapokuja nao hawatojibu tena kisiasa, watajibu kwa nini wewe unatukana ule ushungi ambao Mungu kaamrisha Waislamu wavae. Umeona ishu inatoka kwenye siasa, tunakuja katika malumbano ya dini. Sasa unapotaka kumwambia mtu usihamasishe dini yake, usimtajie dini yake, umefanya hivyo kwa sababu Muislamu. Hapo sasa unagombana na Waislamu. Waislamu lazima watakuja juu, kwa nini wewe unautukana Uislamu? Huyu mtu kafanya makosa binafsi, muelekeze yeye alivyofanya. Lakini ikifika mahala Waislamu wanatawala ovyo, sasa unaingiza dini. Ukiingiza dini, mpasuko unakuwa mkubwa, hautowezekana.
Sawa.
Kwa hiyo kazi ya viongozi wa dini, Bwana Bato, ni mahala ambapo wanapoona sio salama kuturudisha katika mstari ili tuende salama. Lakini ukiwa wewe mchungaji, kwa maana wale unawaongoza wana vyama vyao. Mchungaji ukinyanyua sauti kwamba tusichague chama fulani, tuchague chama chengine, chama hiki hakitufai. Sasa wewe sasa unaleta matatizo. Kwa nini?
Una lako jambo.
Una lako jambo, kwa sababu kupiga kura ni haki ya kila mtu, na kila mtu anatakiwa achague kile ambacho anachokihitaji kwa kusikiliza sera wanavyosema, watatufanyia nini. Tusimlazimishe huyu kwa sababu wewe kiongozi wa dini ukasema utafata vile mimi ninavyotaka. Biblia na Qur'ani ndio inastahili sote tufuate kwa pamoja, lakini swala la siasa kila mtu ana chama chake. Bato una chama chako, mimi nina chama changu, kila mtu ana chama chake. Tusiingiliane katika kuchagua vyama. Vyama hivi kila mtu atapima sera ambayo anayoiona iko sawa, kisha sera ile atafoifuata. Kazi ya viongozi wa dini kuturudisha mahala salama tunapokosea, kusema mahala ambapo tunaona sisi tunapokosea. Lakini leo tuna viongozi wa dini hawasemi mahala ambapo watu wanaona wanatufikisha pabaya, hawafanyi haki.
Hawafanyi haki. Kwa hiyo Kanisa Katoliki kukemea siasa na mambo ya kiimani wako sahihi?
Shida nao wanayo shida moja, kwamba shida tuliyokuwa nayo wakati wa zama za nyuma huko wa marais waliopita, wao huwa wanatoa waraka kabisa wa kuelekeza kwamba kura yao iende wapi. Hili kosa kubwa sana wanalolifanya, na ndio maana leo wanapofika mahala wanapowakataza watu wasijishughulishe na siasa, viongozi wao wanarudishwa nyuma kule kule nyuma. Mbona mlikuwa mnatoa waraka wa kuhamasisha kwamba sisi tunataka 1 2 3? Hilo sasa linakuwa tatizo. Hawaendi katika mstari sasa ulionyoka, wanaonekana sasa wana maslahi fulani ambayo wanayoyahitaji. Hiki ndio ninachozungumza, kitu kibaya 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 kibaya. Kama kweli walikuwa wanataka kuwaambia wananchi wao, waumini wao kwamba wasijishughulishe na siasa, wale viongozi wa dini wangeanza wapi sasa? Nyuma. Tumeona kwa kina Kikwete, kwa kina nani, nyaraka zilikuwa zinatoka tofauti tofauti za kanisa Katoliki kuhusiana na siasa. Sasa leo ukifika mahala ukiwakataza viongozi wako au wananchi wako kuingia katika siasa, wewe sasa unatupa shida. Kwa nini? Msimamo huu umeuanza lini? Mbona nyuma ulikuwa toa nyaraka za kuashiria kwamba tuchague wapi? Kosa nalo walikuwa wanalifanya. Kwa nini? Kwa kitendo kile sasa itaonyesha nyinyi na kitu fulani ambacho mnacho nyuma ya pazia, hamkubaliani na kitu fulani. Kwa hilo linakuwa tatizo, kwa sababu sisi waumini kila mtu ana chama chake, usitupangie mimi nichague wapi, isipokuwa tutasikiliza sera. Na nyinyi kazi yenu viongozi wa dini, mnapoona mahala serikali haiendi salama, inataka kutuvusha kutupeleka mahala pabaya, kusimama pamoja, kupaza sauti tunapokwenda sipo, lakini sio kuwapangia watu kwamba tusijishughulishe na kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu kila mwananchi Ana chama chake, ana sera zake anazozihitaji. Sasa kanisa linaposema kwamba wachungaji wasijishushe na siasa, sio kweli. Wasiseme siasa katika masuala ya makanisani au misikitini, lakini kila mtu ana chama chake ambacho anaweza kupigia kura na akasikiliza sera zilizokuwa bora. Nachokataa mimi ni kuwahamasisha waumini wenu lazima wakamatane na sehemu fulani, sio dini. Hii ni siasa. Siasa ni mchezo mchafu, uongo uongo tu, watu wanadanganywa danganywa tu, ndio maana ya siasa. Ukienda katika Kiarabu huko siasa maanake ukweli sio ukweli, ovyo ovyo tu ndio inavyokwenda, uongo uongo tu.
Uongo huo.
Sasa kila mtu, na ndio maana kuna kisa kimoja nakipenda, wanasiasa. Wanasiasa hatari sana, wako vizuri sana kwa katika kukutengeneza.
Wako vizuri
Watakutengeneza wewe, utakubali, utafanyaje, alafu wakishapata watakubomoa. Siku moja kulikuwa na wanasiasa wanaenda sijui mkoa gani kwa Wamasai huko. Walipofika kule gari lao likadondoka, wakafa baadhi yao, wengine wakawa majeruhi.
wanasiasa.
Wanasiasa kuonyesha waongo waongo sana. Wamasai wakawazika wote wale, wote wakawazika. Watu walipokuja kuhoji askari, kwani wamekufa wote? Wakamwambia bwana, kuna watatu tulisikia wanalia hapa, mguu wangu, kichwa changu. Kitu wanasiasa walivyokuwa waongo, inawezekana wamekufa, walileta ujanja tu, tukawafukia wote, si tukawazika. Kwa hiyo hizi siasa sio dini, narudia tena, hizi siasa, viongozi wa dini wasiingie katika mambo ya siasa, kwa maana kuwahamasisha waumini wao mahala gani panapostahili kuchaguliwa. Wao wasimame kama viongozi kuhakikisha haki inapatikana, kuhakikisha tunakwenda salama, wasiogope kumkosoa anayekosea ili tuvuke salama katika uchaguzi huu.
Wasiogope kumkosoa anayekosea ili kuweza kuvuka salama katika uchaguzi.
Anayekosea.